Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basi hapa kuna kisa cha mshika ufunguo wa Alkaaba. Hivi juzi kwa mkia jana alioshika ufunguo wa Alkaaba Sheikh Saleh Al-Khabani amefariki, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na amezikwa jana. Kisa cha ufunguo wa Alkaaba ni kubwa sana. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara mwisho alipochukua Makka na wakaingia Makka wakafanya tawafu katika Alkaaba, akamwambia Sayyidina Ali na baadhi ya masahaba, nendeni kwa mtu ambaye mwenye ufunguo wa Alkaaba. Wakaenda, huyu alikuwa shika ufunguo akiitwa Uthman ibn Talha radhiyallahu anhu. Wakaambia uchukue ufunguo, akakataa kutoa ufunguo. Akaambia kama hutaki kutoa ufunguo tutakuua. Akautoa ufunguo. Wakauchukua ufunguo, wakaenda katika Alkaaba, wakafungua kama maarufu unajua, akatoa masanamu yote, ikasafishwa Alkaaba, pakaitwa adhana. Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya tawafu. Baada ya kumaliza tu, Sayyidina Jibril alayhi salam akateremka akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, huo ufunguo wa Alkaaba mrejesheni yule yule mliochukua ufunguo kwake, na ufunguo huu ataukamate huyu na aila yake mpaka yaumu kiyama. Allahu akbar. Sayyidina Ali na masahaba akachukua ufunguo akamrejeshea Uthman ibn Talha. Wakati huo alikuwa jasirimu, akamwambia vipi mmerejesha nyinyi ufunguo huu na nyinyi mmekuja hapa mmetaka kuniua? Akaambia kama Sayyidina Jibril kateremka kwamba ufunguo huu utaukamata wewe na ukifa wewe utakamata aila yako mpaka yaumu kiyama. Pale pale akaambia nipelekeni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akampeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa shahada. Tazama sasa hivi miaka 1445 ufunguo upo katika aila ile ile ya Uthman ibn Talha radhiyallahu anhu mpaka huyo alikufa juzi. Huyu anasemekana alimshika ufunguo wa 109. Na sasa hivi kafa, atachukua katika ndugu zake au mwanawe chochote, lakini aila ile ile ya yule sahaba. Zama miujiza Allah subhanahu wa ta'ala. Ufunguo haukamata na serikali, ufunguo anakamata wewe, inataka kufunguliwa Kaaba, anachukuliwa na maskari, wanakuwa wanafungua Kaaba, wanaingia ndani, ukishamaliza yeye anafungua ufunguo anachukua. Haya ni mambo miujiza mikubwa sana hii. Tukae tufikirieni hii dini Allah subhanahu wa ta'ala imekamilika kila kitu. Shukrani, jazakallahu khair.